Kwingineko, waziri wa Afrika Mashariki na maeneo kame Rebecca Miano na mwenzake wa elimu Ezekiel Machogu wanazuru kaunti mbalimbali kusambaza chakula cha msaada kwa wahanga wa njaa. Msaada wa chakula vilevile unasambazwa katika shule mbalimbali zilizoathirika katika kaunti za Wajir na Marsabit. Emily Chebet ana maelezo zaidi.
Katika mpango wa serikali kuu kuhakikisha kuwa hakuna Mkenya anapoteza maisha kutokana na njaa iliyosababishwa na hali ya ukame katika maeneo kadhaa nchini, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu aliandamana na mwenzake wa maeneo kame Rebecca Miano kugawa chakula cha msaada katika kaunti ya Wajir.
Tumeanzisha mradi wa kuleta chakula, pia maji itaendelea kuletwa na zile water bowsers ili kila mwananchi aweze kupata chakula na aweze kupata maji. Na serikali imeamua kwamba hakuna maisha hata moja itapotea kwa sababu ya njaa.
Tumesema hakuna kitu kingine itafanyika. Ya muhimu na ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba wakati kuna njaa, chakula imeweza kufikia kwa wananchi vile inatakikana.
Machogu akiwahakikishia wakazi kuwa serikali itafanya juhudi ya kuwapa wanafunzi chakula ili waweze kusalia shuleni.
Jameni, muhakikishe ya kwamba watoto wamefika shule, na nawashukuru kwa sababu Your Excellency hapa karibu 100 wameingia junior secondary school, ambayo anatoa shukurani watoto wetu wasome.
Ili janga likiisha tena tukutane pamoja, tujadiliane miradi ambayo tutaweka hapa Marsabit ili siku zijazo hata tukipata kiangazi tusiweze kukosa chakula vile tumekosa wakati huu.
Jamii za wafugaji zimeathirika pakubwa huku wengi wakipoteza mifugo wao. Mawaziri hao wanatarajiwa kuzuru kaunti kadhaa katika maeneo kame kusambaza chakula cha msaada. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.